Bwana mmoja alinunua tochi mpya na betri mpya, lakini baada ya kuziweka betri ndani ya tochi na kuiwasha, ile tochi haikuwaka. Basi bwana huyu alifadhaika moyoni mwake na kuhisi pengine aliuziwa betri na tochi ambavyo ni feki. Lakini baada ya kuzitoa zile betri na kuzikagua vizuri, aligundua kwamba kwa juu ya zile betri kulikuwa kuna kinailoni kidogo ambacho kilikuwa kinaizuia tochi kuwaka. Baada ya kukitoa kile kinailoni na kuziweka zile betri ndani ya tochi na kuiwasha, ile tochi iliweza kuwaka. Ndugu zangu, katika mfano huu tunajifunza kwamba pengine na sisi katika maisha yetu tuna vinailoni vidogo vidogo ambavyo vinatuzuia kuweza kutoa mwanga, ambavyo vinaweza kuwa ni vinailoni vya majungu, vya wivu, vya umbea, uzinzi, uasherati, kuwasema wengine vibaya, kuto kuwasaidia wahitaji na kadhalika. Kwa kuendelea kuishi navyo hivi vinailoni vidogo vidogo ambavyo vinatuzuia tusiweze kutoa mwanga, itakuwa ni ngumu kwetu kuwa mwanga kwa wengine. Hivyo basi, ndugu zangu, yatupasa kujichunguza. Je, katika maisha yetu ni kinailoni kipi kinatuzuia kuweza kutoa mwanga kwa watu wengine? Hatuwezi kuchunguza hivi hivi. Tukiwa na msaada wa Mwenyezi Mungu, tukimkimbilia Mwenyezi Mungu na kumwomba atuonyeshe ni kinailoni kipi ambacho kinatuzuia kutoa mwanga, itakuwa ni rahisi kwetu kutambua ni kipi. Hivyo basi, ndugu zangu, tuweze kujitafakari, tuweze kujua kipi kinatuzuia kuwa mwanga kwa wengine, na mara moja kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tuweze kumwomba atujalie kuvishinda hivyo vitu vidogo vidogo, ili basi tuweze kuwa mwanga kwa wengine, tuweze kuwa furaha kwa mwingine, tuweze kuwa nuru kwa wengine, ili kwa pamoja tumsifu Mwenyezi Mungu na baadaye tuweze kumlaki huko mbinguni tukiwa pamoja na wenzetu.